Ni Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 10 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutega. Na moja kwa moja nianze na gazeti Mwananchi Tanzania, na habari kubwa nasema mapya yaibuka ripoti kikosi kazi, Chadema yaiponda kutoka kiu yaihoji gharama zilizotumika. Lakini ACT, CUF, NCCR ya vyaona njia vikitoa angalizo kwa utekelezaji. Lakini serikali safari ya saa 72 za hatari porini na Wangindo, moto mlima Kilimanjaro, raia askari 320 wa ukubali. Lakini Maalim Seif akumbukwa mfumo elimu watajwa tena. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Dr. Mpango ainadi Tanzania kiutalii, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini wachambuzi wapigilia msumari maoni kikosi kazi, ukurasa wa pili pia. Samia ateua mganga mkuu mpya, habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Royal Tour yaongeza watalii mapato Zanzibar, ukurasa wa 19. NFRA yaleta unafuu bei ya nafaka, ukurasa wa tatu. Katika gazeti Mzalendo habari kuu inasema Chongolo agonga msumari mali CCM, upigaji fedha mitandaoni janga. Lakini maoni ya Rais Dr. Mwinyi yapaisha mapato Zanzibar. Nimeweka katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ripoti maalum inasema siri wanaume kufa mapema, madaktari bingwa wanasaikolojia wafichua yaliyojificha. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 na wa 5. Moto waibuka tena mlima Kilimanjaro, lakini Chadema yakosoa ripoti ya kikosi kazi. Katika gazeti wa Machinga, serikali kuleta ahueni mfumo bei ya vyakula, lakini Makamba aweka wazi ujenzi miradi ya JNHP. Dr. Philip Mpango asema Rais Samia amekuwa bingwa wa kuimarisha utalii baada ya Uviko 19. Naye Rais Samia ateua wenye viti wa bodi mganga mkuu wa serikali. Lakini TANAPA yawatoa hofu wadau wa utalii tukio la moto hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Na niendelee katika ukurasa za michezo na burudani katika gazeti Mwanaspoti. Katika michezo na burudani, salama yenu labda msije, lakini rekodi tamu ya kueleza moto mastaa wawekewa mamilioni. Nao Yanga mzuka mwingi, Simba nako balaa tupo. Lakini Mpenja asema kuna mtu anapigwa 2-1 na Zaha aonywa Arsenal. Basi jipatie nakala yako hii ya Mwanaspoti na utaweza kusoma habari hizi zote kwa ukamilifu zaidi. Katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni kisasi Yanga Simba, lakini Tanzania Nigeria sare U23. Asanteni Serengeti Girls. Na katika upande wa burudani, Monalisa asema bado sijastaafu kuigiza. Katika gazeti Mzalendo walikuwa unasema ni kutetema au saluti, lakini Serengeti Girls yatolewa Ngorongoro ngoma nzito, na Itulia atoa maagizo BMT. Nimeweka katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba Sports Club Yanga hesabu uwanjani, na Serengeti Girls yamaliza kibarua. Hizi ni habari katika ukurasa huu wa nyuma katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nimalize na gazeti wa Machinga katika kurasa za michezo na burudani, tambo za watani hakuna sare kwa Mkapa, lakini Geita Gold ya ichapa Namungo FC 2-1 Nyankumbu. Habari hizi zipo katika gazeti hili la wa Machinga. Mtazamaji, na hizi ni habari katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukipata nakala hizi basi utaweza kusoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Kikubwa pakua application ya TimesMajira na uko utaweza kusoma gazeti la Majira bure, lakini pia utembelea tovuti ya Mpepa huko utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500. Usisahau pia kufuatilia katika website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira. Mimi ni Jacqueline Martin, bila kusoma habari zote hizi kubwa zilizotokeza katika magazeti ya siku ya leo. Na aliyerusha matangazo haya leo ni Prosper Rutega, na nikutakie Jumapili tulivu.